Kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 614 280 754.82. Mradi unategemea kuanza mwaka ujao wa fedha 2021-2022. Upanuzi wa mradi huo ukikamilika utanufaisha wananchi 31,800 wanaoishi katika mji wa Lushoto na utaongeza hali ya upatikanaji wa maji kutoka asilimia 63 za sasa mpaka asilimia 90. Wananchi wengi watapata huduma ya maji safi na salama, usafi wa mazingira utaboreshwa na kutokomeza magonjwa yanayosababishwa na upungufu wa maji. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2021, sasa tunakuomba utembelee sehemu ya mradi huu.
Uendelevu ni mzuri, unaendelea vizuri, lakini mimi nilikuwa na swali kidogo kwa wataalamu, kwa sababu hili tanki linahudumia, linashusha maji mpaka Lushoto mjini. Sasa nimeangalia hapa watu wamekaa muda mrefu, kina mama, naona nyuso zao sijazielewa sana. Sasa mimi swali langu ni kwamba mtaa huu tu tulioko hapa wanapata maji au haya maji yameelekezwa tu kwenda mjini wakati hawa hawapati maji? Wataalamu au mwenyekiti wa kijiji?
Shida muda mrefu, lakini pia kuna injinia ambaye alishahama, sio huyu ambaye yupo sasa hivi. Tulimuonyesha chanzo kingine huko juu, akaenda kukitembelea na akatuambia kwamba ameenda kuomba fedha kwa ajili ya kujenga laini ya maji huko na tenki hapo juu kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wanaoishi maeneo haya huko juu. Lakini mpaka sasa hatujajua kwamba imefikia wapi.
Sasa hivi kwa hiyo wataendelea kuteseka bila maji mpaka mwaka huo wa fedha. Hakuna utaratibu unaweza kufanyika kuwasaidia wakina mama wa mtaa huu kupata maji, kwa sababu wanapita hapa wanaliona tenki hili, hata ingekuwa mimi mwenyewe nisingejisikia vizuri.
Naomba hilo nichukue mkimbiza mwenge wa kitaifa tulifanyie kazi, ndani ya muda mfupi tutatoa mrejesho.
Kiongozi mkuu wa mbio za Mwenge tunasema tumelichukua leo na tulishapita wiki mbili zilizopita na kiongozi mkuu wa RUWASA, maana mkurugenzi mkuu, na tumeelekezwa tulifanyie kazi. Wako kwenye swala la design. Ni waombe wananchi by tarehe 15 ndani ya mwezi wa 6 tutaanza kufanyia kazi na wataona watu wakiwepo site kuanza hiyo kazi.
Tarehe 15 mwezi wa 6. Tarehe 15 mwezi wa 6, wakati hawa watu wanakuja na mimi watu wangu watakuja. Na mimi watu wangu watakuja kuangalia kama process ya hawa watu kupata maji inafanyika. Tarehe 15 mwezi wa 6. Tena nataja muda, jioni, mida ya jioni watu watakuja hapa kuangalia kama hawa kina mama na wenyewe wameanziwa mchakato wao kupata maji. Mwenge wa Uhuru oye! Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko tayari kuendelea na ratiba.